Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Sasa sisi tunasema sisi tumekubali yayo mabadiliko kwa sababu ni serikali ndio imeamua. Japokuwa ukiangalia kwa maslahi mapana na jiografia ya mji wetu bado hayana nafasi, kwa sababu leo hii unamwambia mtu ambaye anatoka Morombo apite Eso, apite NSK, arudi Samunge, aende Fire, ndio kutakuwa na stendi ya daladala. Hebu angalia hiyo kitu kwanza, picha inakaaje? Leo namchukua mtu wa Njiro, anatoka Njiro anakuja anaishia Fire. Pale ndani kuna mwanafunzi anasoma Ngarenaro, kuna mwanafunzi anasoma Levolosi, unamshusha Fire, anatoka na nini Fire kwenda Levolosi. Kwa hiyo bado hii ni changamoto kutokana na jiografia ya mji wetu bado.
Makamu ulikuwa kwenye kamati kidogo na mpaka sasa hivi upo kwenye kamati. Imekuwaje yani hizi ruti ni nyewe mmepanga au zimekuja vipi yani ya kwamba sasa hivi anaitokea Njiro aishie Fire?
Hapana, anayetoka Njiro aishi Fire.
Anaishia wapi?
Anatoka Njiro ana ruti yake. Kuna wanaotoka Njiro mpaka Kisongo. Kuna wanaotoka Njiro mpaka Morombo. Kuna wanaotoka Njiro pia ambao sasa wao watapewa hiyo ruti, na maana watatoka pale wanaenda mpaka Intel.
Na msafiri anajuaje sasa kwamba huyu anaishia Fire, huyu anaenda moja kwa moja?
Kwa hiyo Fire ni kituo ambacho itakuwa ni kikubwa cha kushusha na kupakilia. Yaani sana sana kushusha kwamba lazima uingie pale alafu upite unakokwenda. Ndio panakuwa Fire kama Kilombero palivyokuwa sasa hivi. Ndio kwa mtindo huo. Na hizi ruti zingine ambazo zinatajwa, kuna ruti ambazo tayari zilishakufa, yani bajaji ndio walikuwa wana rotate kule. Ndizo sasa ambazo zinakwenda kubeba huu muktadha wote kwamba zimeleta ruti mpya. Hapana. Kuna Kijenge Juu ilishakufa. Mtu atatoka Kijenge Juu ananyoka moja kwa moja, lazima apite pale tunakosema Fire, aende NSK, atajua yeye amepangiwa Morombo au amepangiwa Ngusero. Kwa hiyo lazima apite kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo si kana kwamba atatoka sehemu fulani akaishie mahali, hapana.
Na unaizungumziaje pia? Unajua mimi nilipokuwa na hofia ni hapa hapa pia ambapo katibu mwenezi pia alikuwa anazungumza ya kwamba inawezekana kwamba kuna mwanafunzi anayesoma huku katikati huku Metropole huku ndani huku, inakuwaje sasa yani? Huoni kama hizi ruti zinatulimit watu ambao labda yani ukiwa unaenda kazini that means ni kwamba unashushwa sehemu lazima utembee au upate usafiri wa bodaboda ambao utakufikisha kazini. Yaani Kilombero sio tegemeo letu tena au vipi? Maana tuliambiwa Kilombero pia inajengwa, tuliambiwa kuna gorofa linajengwa Kilombero stendi ya kisasa. Au ndo tunahamia chini kule sasa?
Ni kweli Kilombero pale kuna ujengo, hapo kuna jengo la kisasa ambalo litajengwa na pale lazima tuondoke, tutapelekwa huko wanakosema. Na si zote zitakwenda huko moja kwa moja, kuna zingine zitaingia stendi ndogo. Kwa hiyo kutakuwepo na stendi ndogo kama kawaida na Fire.
Kwa hiyo Kilombero yani pale inawezekana tusione tena mkanganyiko wa ice nyingi Kilombero.
So usione tena mkanganyiko wa isi nyingi kana kwamba ni hakuna.
Hakuna ice Kilombero.
Hamna kabisa.
Inakuwaje sasa?
Ndo kama hivyo. Ndo kama hivyo. Tutazoea, tunadhani tulitolewa mjini kati, ni kweli ilileta ugumu lakini maisha yalienda na sisi nashukuru sana huwa ni watii. Ni wagumu wa siku 4 5 wiki, tumezoea maisha yanaenda. Serikali tushauri kwa sababu wananchi wetu wengi wanafanya kazi mjini kati hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tunapowashusha maeneo ya mbali kidogo tunawapa wakati mgumu. Na maisha yetu bado kidogo si rafiki. Mtu una nauli ya kutoka nyumbani na kurudi. Sasa ukiniongezea na ya toyo sidhani kama itakuwa. Kwa hiyo tunaendelea kuishauri serikali na viongozi walioko madarakani, tutasikilizana, maisha yataenda. Ila kwa hiki kilichofikiwa kwa sasa ndicho kilichopo.
Kwa hiyo nikitoka Morombo sasa hivi sishukii Kilombero tena. Nashukia wapi?
Itabidi ushukie Yesu.
Eso.
Ndio.
Kwa hiyo napiga ngondi yani TZ11 kuingia mjini kati.
Hapo inabidi uhesabie. Inabidi uhesabie baba hatua.
Umeona bana?
Cha kukusaidia kingine, kwa sababu kuna za Morombo zitaingia stendi ndogo pale.
Zitaingia stand ndogo.
Kwa kama sasa hivi zinavyopanda, si unaona?
Kwa watu wanazunguka kule hivi.
Yes, unaona zingine zinapitiaga hapa kati zinaenda chini ya mti hapata kuwepo. Kwa hiyo maana zitakuwepo zile ambazo kule zinaenda huku na kuna zingine ambazo zitakuwa zinapita kule. Kwa hiyo utachagua wewe kwamba mimi naenda stendi ndogo acha nipande hii, mimi naenda huku acha nipande hii.
BT Busy Traffic.